Ya mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, karibu tena katika mfululizo wa mada yetu inayosema nanga ya watu wa Mungu, ili tuendelee kujifunza pamoja. Lakini kabla hatujaendelea, nikualike tuombe kabla hatujaanza kujifunza. Tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru tena kwa nafasi uliyotupatia mchana wa leo. Tunapokuwa mbele zako, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu hata jioni hii tunapokuwa tukijifunza neno lako. Tunaomba uongozi wa Roho wako kwa kila jambo katika jina la Yesu, amin. Ya mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, tumerudi tena kuendelea kujifunza kutoka katika neno la Mungu, na kama nilivyokwisha taja, mada yetu ni ile ile inayosema nanga ya watu wa Mungu. Nanga ya watu wa Mungu ni ujumbe wa malaika watatu. Wale malaika watatu tunaowasoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kianzia fungu la 6 mpaka fungu la 12. Huo ndio umetajwa kama ni nanga ya watu wa Mungu. Ni nanga kwa sababu tunaishi kwenye dunia inayosukwasukwa, dunia iliyochafuka, inayoyumbayumba, mithili ya chombo kilichopoteza mwelekeo baharini. Baba Mungu wetu wa mbinguni ametupatia nanga. Pale hali inapochafuka ni vizuri kutia nanga ili hali inapotengamaa tuendelee na safari. Lakini pia hiyo ndio tutakayotia nanga mpaka Yesu atakapokuja, tukisimama katika huo ukweli. Na tumekuwa na mwendelezo wa kujifunza hizi jumbe tatu za malaika, na kama unafuatilia vizuri, tumekwisha maliza ujumbe wa malaika wa kwanza na tumemaliza pia ujumbe wa malaika wa pili, na leo tunaanza kujifunza ujumbe wa malaika wa tatu. Utakumbuka ujumbe wa malaika wa kwanza unasema tumche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo. Punde tumemaliza kujifunza katika vipindi vilivyopita juu ya ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe ambao ni ujumbe wa onyo, ukionya kwamba Babeli imeanguka. Babeli imeanguka, na sio anguko tu la kawaida, imeanguka na imekuwa maskani ya mashetani. Sasa leo tunaendelea na ujumbe wa malaika yule wa tatu. Tunasoma hivyo kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9. Anasema ya kwamba na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ujumbe huu wa malaika yule watatu pia ni ujumbe wa onyo unaoletwa kwetu katika ulimwengu wa sasa, kwamba ole wake atakayemsujudia huyo mnyama pamoja na sanamu yake na kuipokea chapa yake, aidha katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume. Hilo ni onyo linatolewa Kwa watu wa Mungu kote duniani. Kumbuka hao malaika wanaruka katikati ya mbingu na wanasambaza ujumbe huu kwa kila taifa, kila lugha na jamaa na tamaduni zote katika ulimwengu mzima. Kwa sababu hiyo, ujumbe huu unapotajwa sio wa watu fulani. Huu ujumbe ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na hata haya maonyo yanayotolewa, anaposema kwamba na mwingine malaika watatu akawafuata wale wawili akisema kwa sauti kuu. Huyu alikuja akisema kwa sauti kuu, akasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, na ndipo anasema yeye naye atakutana na ghadhabu ya Mungu. Sasa kwa sababu hiyo tunapaswa kuelewa ya kwamba ujumbe huu wa malaika watatu kwetu sisi ni ujumbe wa onyo, ujumbe unaotuonya kwamba kuna wakati unakuja mbele yetu hautakuwa salama. Kama nia yako ni kumwabudu Mungu wa mbinguni, basi wakala wa shetani kupitia ubinadamu atataka shetani aabudiwe kupitia wakala wake. Kwa njia hiyo linatolewa onyo, na ametajwa kama mnyama, ole wake atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Sasa nipende kukukumbusha ndugu msikilizaji kwamba huu ndio ule ujumbe tuliposoma kwenye kitabu cha unabii cha Early Writings ukurasa wa 256. Huu ndio ule ujumbe aliyosema ya kwamba ujumbe wengi walioupokea ujumbe wa malaika yule watatu hawakuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Kitendo cha kutokupata uzoefu na uelewa katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili tuliojifunza habari zake kinafanya shetani atafute namna ya kumwangusha yeyote anayeujua tu ujumbe wa malaika yule watatu, lakini akiwa amepuuza ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Anaendelea kusema ya kwamba shetani alifahamu hili na jicho lake ovu lilikuwa juu yao apate kuwaangusha. Lakini malaika yule watatu alikuwa anawaelekeza katika patakatifu pa patakatifu, na wale waliokuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili walikuwa wanawaelekeza kwenye njia iendayo katika patakatifu pa mbinguni. Wengi waliuona mnyororo mkamilifu wa ukweli katika ujumbe wa malaika hao watatu, na kwa furaha waliupokea ujumbe huo kwa mpangilio wake, nao kwa imani walimfuata Yesu mpaka patakatifu pa mbinguni. Na ndipo neno hili linasema ya kwamba ujumbe huo wa malaika watatu ulionyeshwa kwangu kuwa ni nanga kwa watu wa Mungu, na wale wanaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo mengi ya shetani. Shetani na madanganyo yake yanaandaliwa kwa ajili ya wale ambao watapuuza hizi jumbe tatu zinazoletwa na Mungu kwa ulimwengu, hasa katika nyakati zetu hizi za mwisho. Kumbuka, huu ndio ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu wote. Sasa katika ujumbe wa malaika yule watatu linatolewa hili onyo kwamba ole wake atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa ya jina lake, tena kwenye kipaji cha uso wake au kwenye mkono wake. Haya tutajifunza taratibu, lakini nipende tu kuambia ya kwamba ujumbe huu unaotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na fungu la 9 juu ya onyo la kumsujudia mnyama utaeleweka zaidi utakaposoma habari za Ufunuo sura ya 13 ambayo inaelezea habari za mnyama huyu. Ukisoma kuanzia fungu la kwanza kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13, nasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Na kinachozungumziwa hapa, ndugu msikilizaji, ni kwamba huyu mnyama ana uwezo wa shetani. Maana ilifika mahala ambapo yule joka, yani shetani, alimpa nguvu zake, akampa na kiti chake cha enzi, akampa na uwezo mwingi wa kufanya miujiza na kuamuru mambo yatendeke. Kwa hiyo unaposikia Biblia inasema ya kwamba ole wake atakaye msujudu, hatakuwa mtu wa kawaida, atakuwa na uwezo mwingi kutoka kwa shetani, atakuwa wakala wa shetani atakayekuwa anamwakilisha shetani. Kwa hiyo shetani atapitia kwake kufanya chochote. Kumbuka ya kwamba shetani ana uwezo wa kutumia kitu kilicho tayari, kilichomkubali kwa namna ya pekee sana, mpaka ukaona miujiza mingi. Mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 unamuona nyoka anaongea, shetani yumo ndani yake anaongea. Leo tunaweza kumuona shetani anaongea kupitia wanadamu wenzetu aliowavamia. Kwa hiyo huyu mnyama naye shetani atakuwa ndani yake. Yule joka atakuwa amempa nguvu zake, atakuwa amempa kiti chake cha enzi, atakuwa pia amempa na uwezo mwingi, uwezo mwingi. Na ukisoma kuendelea fungu la 3 anasema, fungu la 4 anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Ni mnyama ambaye hata yeyote atakaye thubutu kupambana naye anaweza asiweze, kwa sababu shetani atakuwa ndani yake, isipokuwa tu Yesu Kristo ambaye alimshinda msalabani, akamshinda kaburini, alimshinda mbinguni. Huyo ndiye pekee anayeweza kumshinda hata huyu mnyama atakayeinuka, kwa sababu atakuwa na uwezo wa yule shetani. Na fungu la 5 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Kwa hiyo si mnyama ambaye anakuja atakuja na vazi la dini, lakini kwa kweli hatakuwa na nia ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, maana kinywa chake anakifunua kumtukana Mungu wa mbinguni na vyote vilivyoko mbinguni. Na lile fungu la 7 anasema ya kwamba tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi. Fungu la 8 linasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Fungu la 10 nasema, fungu la 9 linasema mtu akiwa na sikio na asikie. Maana yake ni kwamba maneno hayo ni hakika, na wale wanaoweza kuwa na masikio ya kuyasikia wayasikie, maana ni lazima yatatokea. Na huyu mnyama anayetajwa hapa, mtu yeyote ambaye atakuwa hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima atamsujudu huyo mnyama. Hiki ni kitu cha kuzingatia sana kwamba si kwa uwezo wako wala kwa uwezo mwingine isipokuwa uwezo wa Mungu. Pale ambapo utakuwa umemwamini Mungu na kuishi kulingana na maelekezo yake, ukamchagua kuwa yeye ndiye awe Mungu wako, ndipo utaweza tu kumudu kukabili kipindi hichi kigumu kilicho mbele yetu. Ni kipindi ambacho si cha kawaida, ni kipindi kitakachoibua mateso mengi. Ukisoma kitabu cha Danieli, kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12, kitabu hiki cha Danieli sura ya 12, ukianzia fungu la kwanza kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 ukasoma kuanzia fungu la kwanza, anasema wakati huo Mikaeli asimamaye, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Kwa hiyo watu wa Mungu watakaoweza kusimama katika kipindi hiki ni wale ambao wameandikwa katika kitabu hiki cha uzima. Kitabu cha uzima watu wanaandikwa kwa kumwamini Mungu na kuchagua ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa Mungu wao. Na alipewa uwezo mkubwa wa kufanya vita juu ya watakatifu na akawashinda. Unabii unaonyesha kwamba alifanya vita na watakatifu akawashinda. Yaani wakati huo atafanya vita na watakatifu na atawashinda, ingawa historia inaonyesha kwamba limewahi kutukia wakati fulani unabii huu ukafanyika mwingine wa nyuma ya hapa na akawashinda watakatifu kwa kipindi kirefu. Lakini anasema ni atapewa sio tu kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, atapewa pia uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Utakumbuka ujumbe wa malaika wa kwanza. Malaika yule anaonekana akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa, kila lugha, kila jamaa na kabila anawahubiri. Sasa wale wote wanaopokea ujumbe wa malaika wa kwanza na injili ile ya milele wakaandikwa kwenye kitabu cha uzima, wanakuwa salama. Lakini huyu mnyama naye anapewa mamlaka, anapewa uwezo wa kuwashinda wote, kila taifa, kabila na lugha atawashinda. Sasa mnyama huyu anayetajwa hapa na tunapewa onyo kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake, sio mnyama kama unavyofahamu. Wakati fulani ni tumekuwa katika kujifunza, nikakwambia Biblia huwa inatumia mifano au mafumbo, na ni kwa kusudi tu la watu kutafiti wajifunze na kulinda ukweli uliomo katika hiyo Biblia, ili ikiwezekana hata inapokuwa kipindi kimetokea kigumu, basi watu wajifunze kwa kina. Lakini mnyama anayezungumziwa hapa sio mnyama tu kama ng'ombe unavyofahamu, au punda au tembo au nyati au mnyama mwingine kama unavyowafahamu. Huyu ni jina limetajwa au ni nembo imetumiwa au mfano umetumiwa, lakini maana yake ni tofauti na mnyama kama mnyama unayemfahamu. Na mpendwa msikilizaji, nikurudishe tena kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 na sura ya 7, wakati ambapo unabii huu ulitabiriwa. Unabii huu umesemwa na manabii wengi akiwemo Danieli. Alionyeshwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7, ukianzia fungu la kwanza na kuendelea, anataja wanyama, anawataja wanyama mbalimbali waliowahi kutokea na wakawa watawala kama huyu anayetazamiwa katika kipindi chetu. Na mwishoni pale katika ukisoma sura ya 7 fungu la 17 anasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo unaposikia mnyama, kwa sio mnyama kama mnyama au wanyama kibibulia, anapozungumzia katika lugha ya unabii hana maana ya wanyama au mnyama, ana maana ya mfalume au wafalume. Kwenye kitabu hiki cha Danieli, wakati unabii huu unatabiriwa, ukianzia fungu la pili anasema Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatokea baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mbavu alikuwa na mbavu na mabawa kama ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Fungu la 5 anasema natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye ameinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake, katika meno yake akamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele. Na fungu la 6 linasema kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui. Unaweza ukaendelea kusoma, lakini fungu la 7 linasema na baadaye nikaona katika njozi za usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza watatu wale. Kwa hiyo unabii huu umewahi kutabiriwa, na ndio maana anasema ya kwamba hao wanyama unaowaona, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwamba na Daniel alionyesha ya kwamba wapo wafalme watakaotokea duniani na watawale dunia nzima. Na kwa kweli ukifuatilia historia inaonyesha ya kwamba wafalme hawa ndio wafalme pekee waliofaulu kutawala dunia. Ufalme wa kwanza unaotajwa hapo kihistoria ni ufalme wa Babeli, ulitawala dunia nzima. Baadaye wakafata Wayunani, nao wakatawala chini ya Alexander, na wakatawala dunia nzima. Lakini baadaye wakafata Wamedi na Waajemi, kisha ikafata dola ya Kirumi, dola ya Kirumi ambayo pia iliwahi kutawala dunia nzima. Wanyama hao wanne wanaotajwa hapa ni wafalme wanne waliopewa uwezo wa kutawala dunia nzima. Sasa anasema ya kwamba falme hizi baada ya kutawala dunia nzima, hakuna ufalme mwingine uliowahi kutokea ukatawala dunia nzima isipokuwa huyu mnyama ambaye tunataja habari zake katika kitabu cha Ufunuo, ambaye tunaletewa ujumbe ya kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama. Yeye anakuja tofauti kabisa, kwa sababu hawa wengine walikuwa na utawala tu wa serikali wa kutawala dunia nzima, lakini yeye atataka aabudiwe. Kwa lugha nyingine, ni mtawala wa dunia atakayekuwa na sehemu mbili, atakayekuwa ana mamlaka katika serikali, lakini pia ana mamlaka katika dini na atatamani aabudiwe. Kitendo hiki kitakuwa kinamfanya shetani aabudiwe na wanadamu kupitia wakala ambaye amewekwa na wanadamu. Na kwa sababu hiyo, mpendwa, ni vizuri kuelewa ya kwamba onyo linalotolewa la kumsujudu huyu mnyama ni onyo ambalo tunapaswa tulizingatie sana, tulizingatie sana, sio la kupuuza. Sio la kupuuza, ni ujumbe ambao pia tunapaswa tuuelewe. Lakini kumbuka ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza wa kumcha Mungu na kumtukuza na ujumbe wa anguko la Babeli unapaswa uzingatiwe sana. Maana hata ukiuelewa ujumbe huu wa malaika huyu watatu, lakini umepuuza zile jumbe mbili za malaika, inaweza isikusaidie. Sababu hapa linatolewa onyo tu, lakini ukweli wa ibada umefungwa kwenye zile jumbe mbili. Kumcha Mungu ni kuacha uovu na kumwabudu Mungu katika taratibu alizozielekeza. Lakini pia tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Tuache kusujudia viumbe vingine. Lakini pia tukaonywa kwamba Babeli iliyoanguka ikawa maskani ya mashetani. Hapo hatupaswi kwenda kufanya ibada, hapo hatupaswi kuchukua chochote au mfano wowote au fundisho lolote kutoka hapo Babeli. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa pili na wa kwanza ndio ujumbe ambao unatufanya huu wa tatu utufae kuuelewa. Huu ujumbe wa onyo. Maana ikiwa hujaelewa ujumbe wa Babeli, unafata mfumo wa Babeli, basi hata kumsujudia mnyama haina sababu, maana ni kitu kile kile, ni mfumo ule ule. Ni vile tu kwamba kwenye mfumo huu kwenye ujumbe huu wa malaika wa tatu, nao ni mfumo kama tulivyojifunza ujumbe wa malaika wa pili kwamba ni mfumo ulioanguka, mfumo wa kidini ulioanguka kutoka kwenye kweli, aidha kwa kuiacha yote au kwa kuchanganya ukweli na uongo. Sasa ule mfumo wa Babeli ni muungano wa dini, muungano wa dini mbalimbali. Dini mbalimbali zinaungana na kutengeneza mfumo, lakini hizi dini zimeacha neno la Mungu. Kumbuka kitabu cha Isaya kilituambia ya kwamba wanasema tuna chakula chetu na mavazi yetu, tuitwe tu kwa jina lako. Kitu ambacho kibibulia ni tunapaswa kupata chakula, yani neno la Mungu la kweli kutoka kwa Mungu aliyetuumba, sio kutoka kwenye miungu mingine au taratibu zingine ambazo zimechanganywa au kulikataa neno la Mungu. Kwa hiyo ujumbe huu wa malaika huyu watatu unatuletea onyo kwamba Ole wake atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake. Hivyo ni misamiati ambayo tutakuwa tukiondoa taratibu taratibu, lakini ninachohitaji kukuambia hapa ni kwamba huu nao ni mfumo, ni mfumo utakaofanyika. Maana utaona huyu mnyama akitoka baharini. Naomba urudi kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 ambacho ukikielewa kitakusaidia kuelewa hiki kitabu cha Ufunuo 14, hasa kuanzia lile fungu la 9 linalotaja habari za huyu mnyama tunayeonywa kwamba asitokee mtu kumsujudia. Maana anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Huyu mnyama anatoka baharini. Naomba uzingatie kitu kimoja mpendwa, hawa wanyama wote hata wale tuliosoma katika Danieli, utaona upepo unavuma juu ya nchi. Danieli aliona upepo unavuma juu ya nchi na wanatokea wanyama wanne. Nimewataja pale ni wafalme, ni wafalme wanne walitokea baada ya upepo. Upepo unaotajwa hapa ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 25. Soma nami kwenye kitabu cha Yeremia 25 na lile fungu la 32. Unaposikia upepo kwa mujibu wa unabii una maana ya machafuko au tufani au machafuko ya kidini au ya kisiasa. Kwenye kitabu hicho cha Yeremia sura ya 25 ukisoma kuanzia fungu la 32 anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na waliouawa wana Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Ukisoma kuendelea, ukisikia upepo unatajwa kwenye Biblia kiunabii, una maana ya machafuko, vita zinazoleta mauaji. Kwa hiyo Danieli anapoona upepo unavuma, hata hizi falme wa Babeli walipoinuka waliinuka kivita na wakashinda tawala mbalimbali, ukainuka ufalme wa Babeli. Baadaye Wayunani nao walikuja wakapigana na Babeli wakaishinda. Baadaye Wamedi na Waajemi nao wakaja wakamshinda Wayunani. Wayunani na Wamedi na Waajemi nao wakashindwa na Warumi. Na utakumbuka mpendwa, tulikuwa tunasoma shule ya msingi na hata sekondari juu ya Rome Empire, yani dola la Kirumi. Hizo ni dola zilizo kwenye historia ambazo zimewahi kutokea, lakini Danieli aliziona. Kwa hiyo upepo unaotajwa mahala popote kiunabii una maana ya machafuko au vita vinavyoweza kutokea. Sasa kwenye sura hii anasema ya kwamba kisha akaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Yaani huyu mnyama anatoka kwenye bahari. Bahari, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na lile fungu la 15 anasema hivi: kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona, aidha ni bahari au ni ziwa, hapo aketipo yule kahaba, ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Ni watu wale wale wanaohubiriwa Injili kwa mataifa yote, kwa lugha zote na jamaa zote. Watu wengi ndio wanaotengeneza bahari inayotajwa kiunabii. Kwa hiyo huyu mnyama anayetajwa katika ujumbe wa malaika yule watatu atatoka baharini, atatoka kwenye muungano wa watu wengi. Kwa lugha nyingine, huu ni mfumo pia, na ni mfumo wa muungano, sio tu muungano wa kidini kama tulivyojifunza kwenye ujumbe wa malaika wa pili. Utakuwepo pia muungano wa kisiasa, muungano wa serikali. Yaani wakati mambo haya yatatukia, wakati dini na serikali vitakapoungana kuwa kitu kimoja. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba mfumo huu ambao unamuibua mnyama ambaye tunaambiwa tusije tukamsujudia ni mfumo wa muungano, muungano wa kidini na muungano wa kiserikali. Sasa kwenye muungano huu ndipo ambapo atainuka huyu mnyama tunayeonywa ya kwamba tusije tukamsujudia. Na mpendo msikilizaji, nikwambie tu kwamba fungu la 8 kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Naomba uelewe tu kwamba kuna vitu vya kuzingatia katika mfumo huu unaokuja mbele yetu, kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo atamsujudu. Kwa hiyo uelewe ya kwamba kuna haja ya kuchagua kundi maalum unalotaka uwe. Ikiwa unataka kumcha Mungu na kumtukuza, ukafata maelekezo ya Mungu, basi unapaswa kufata sasa kwa kutii zile jumbe mbili, ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili. Lakini baada ya hapo ujumbe wa malaika wa tatu unasema ya kwamba wale wote ambao watakuwa wameacha ujumbe wa malaika wa kwanza, wameacha ujumbe wa malaika wa pili, hawakuzingatia, hao wote maandiko yanasema ya kwamba watamsujudu. Kila ambaye jina lake halitakuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo atamsujudu huyo mnyama. Ni kwa sababu gani? Mnyama huyu anayetoka baharini, huyu mnyama ambaye habari zake zinaonekana anatoka baharini, yani anatoka kwa watu wengi, watu wengi watamchagua, ataungwa mkono na mnyama mwingine. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Yule anapanda kutoka katika bahari, lakini huyu anapanda kutoka katika nchi. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Na nasema ya kwamba naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele asema mbele yake, naye afanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Fungu la 14 nasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Kwamba kazi ya huyu mnyama wa pili ni kuhakikisha ya kwamba huyu mnyama anayetoka baharini basi anasujudiwa na sanamu yake inaabudiwa. Na lile fungu la 16 anasema ya kwamba kuanzia fungu la 15, naye akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Yaani wote watakaoonekana ya kwamba hawataki kumsujudia wala kusujudia sanamu yake, hao wote watauawa. Fungu la 16 linasema ya kwamba naye awafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Habari za mnyama huyu zimewekwa wazi la kwamba mnyama anayetoka baharini anakuja kwa sababu anakuwa juu ya watu wengi, kama vile lugha, taifa na jamaa zote zilizohubiriwa, yeye naye anakuja kuwatawala. Na mnyama huyu anayetajwa hapa ni ufalme utakaokuwa na vazi la kidini na vazi la kisiasa pia. Maana tumeambiwa hapa ya kwamba mnyama mwingine atatoka baharini, atatoka nchi kavu. Nchi kavu sasa, kama bahari ni maji mengi, nchi kavu ni watu wachache. Na huu nabii umewahi kutimia, tutaendelea kujifunza. Huu unawakilisha taifa la Amerika ambalo liliibuka kutoka kwenye taifa dogo, watu wachache wakaibuka na wakaja na inatajwa kwamba yule kondoo ana pembe mbili, wakaja na mfumo wa dini iliyoungana na serikali. Ndio maana mpaka leo noti yao inasema kwa Mungu tunaamini. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni serikali tangu inaanza ilikuwa imeweka mpango wa kumwamini Mungu, na hii ni kwa sababu mateso ya hapo nyuma Yaliwafanya hao watu wakimbie huko, wakakutana na mahali ambapo pana usalama, wakaishi huko, kila mtu anaabudu anavyotaka, sio kwa lazima. Basi walipopata uhuru wakasema, sisi kila mtu ataabudu Mungu, kila mtu atamwabudu Mungu. Na kwa sababu hiyo mwanakondoo mwenye pembe mbili, mchanga mwenye pembe mbili anayeonekana ni pembe ya kidini na kisiasa. Na hili taifa limewahi kutokea, unabii huu umewahi kutokea. Lakini shida kubwa ni kwamba atanena kama joka, na wakati fulani atawalazimisha watu wa Mungu wamsujudie yule mnyama ambaye tunaonywa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kwamba ole wake atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake. Mpendwa msikilizaji, nikwambie tu kwamba sio swala la kupuuza, kwa sababu kama unavyojua wote wanaodai kuwa Wakristo tunamsubiri Yesu kuja mara ya pili. Hili ni kama kuna mtu hasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili huku anadai kuwa ni Mkristo, anaweza akawa amepoteza dira. Maana imani yetu ni kwamba Yesu Kristo aliyekuja mara ya kwanza akafa kwa ajili yetu, akatukomboa kulipa gharama ya kifo chetu cha milele. Baada ya kuzikwa na kufufuka na kupaa mbinguni, aliahidi kwamba atarudi tena. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 4 ametaja kuanzia fungu la kwanza hadi la tatu kwamba amekwenda, atarudi tena, kwenda kutuandalia mahali, atarudi tena. Kwa hiyo Wakristo wote duniani, mtu yeyote anayeitwa Mkristo anaamini kwamba Yesu atakuja tena, atarudi mara ya pili. Na kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu atarudi mara ya pili, na maandalizi ya kila anayedai kuwa Mkristo ni juu ya ujio wa Yesu mara ya pili. Yesu atakapokuja mara ya pili, hapo ndipo watakatifu wake watakuwa wamekombolewa milele. Tumewahi kujifunza hapa kwamba kutakuwa na makundi mawili, kuna kundi litakaloangamia, lakini kuna kundi litakalookolewa. Na kundi hili litakalookolewa litakuwa na Yesu milele, watakuwa na Bwana wao milele zote. Sasa kila anayetazamia kuja kwa Yesu mara ya pili anapaswa kujua ya kwamba Yesu hawezi kuja mpaka huu unabii tunaozungumza wa kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 utokee. Na Paulo katika kitabu kile cha Wathesaloniki wa pili, naomba nisome nawe ndugu msikilizaji, kwenye kile kitabu cha Wathesaloniki wa pili sura ya 2, Paulo alipokuwa anawafundisha Wathesaloniki, neno la Mungu linasema ya kwamba basi ndugu twakusihini, ukianza na fungu la kwanza sema basi ndugu twakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu ya Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ile ya Bwana imekwisha kuwako. Hapa Paulo anazungumza na watu waliopotoshwa, maana wapotoshaji na manabii wa uongo wamekuwepo muda wote, kwamba wanaibuka wanasema ya kwamba Yesu alishakuja akaenda mbinguni. Alishakuja mara ya pili mnayosubiri, ameshakwenda mbinguni, na wanatangaza mpaka ikafika mahali watu wakafadhaika. Sasa sisi tunaomwamini Kristo kwamba anakuja tena, kumbe alishakuja akaenda. Ni mithili ya watu walioibuka leo wakisema ya kwamba Yesu atakapokuja atawanyakua baadhi ya watu kisirisiri. Hilo sio swala la kweli, kwa sababu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 anasema atakapokuja, kama vile unavyoona umeme kutoka mashariki kwenda magharibi na kutoka magharibi kwenda mashariki, anasema ya kwamba atatokea katika namna hiyo, watu wote watamuona. Kwa hiyo watu walioibuka wanafundisha ya kwamba kuna unyakuo wa sirisiri, eti Yesu atakuja atawachukua watu wake kwa sirisiri. Huo ni uongo, wala sio ukweli, na neno la Mungu haliuthibitishi, na inaweza tu kufundishwa na mfumo ulioanguka ambao tulijifunza kwenye kitabu kwenye ujumbe wa malaika wa pili kwamba Babeli iliyoanguka imekuwa maskani ya mashetani. Chochote kinachoibuka, iwe dini iwe mtu, ikataka kutangaza kwa mfumo wa kibabeli, itakuwa inadanganya. Na sasa Paulo anawaambia hawa watu hivi kwenye fungu la 3 anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, Maana hiyo siku haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yule yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Kwamba Yesu anapokuja na wakati wa kuja kwake mara ya pili ataangamiza kabisa matukio yote yanayohusiana na mfumo huu wa muungano. Maana nimewaambia katika mfumo huu wa muungano ni muungano katika dini na siasa. Dini na serikali vinaungana na kuwa kitu kimoja. Na mpendo msikilizaji, si kitu cha ajabu leo kuona dini nyingi zimeungana. Madhehebu ya, kwa mfano dini ya Kikristo, madhehebu mengi yaliyomo yana miungano, na unajua majina yao unayasikia huko. Miungano ya hivyo lazima itokee, lakini hatima yake miungano hiyo itakapoungana na kufikia kiwango chake kinachotakiwa, itaungana na serikali. Na serikali itakapoungana na kuwa na kitu kimoja na dini, kitendo hicho kitakuwa kimetengeneza mfumo ambao pia umewahi kuwepo. Mfumo ambao umewahi kuwepo wakati fulani ukaitesa dunia. Mfumo huo utakapokuwa umetengenezwa, wote ambao hawatamsujudia huyo mnyama, tumesoma kwenye kitabu cha Daniel ya kwamba yataibuka mateso dhidi yao ambayo hayajawahi kutokea tangu taifa lilipoumbwa mpaka wakati huo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tuelewe tu ya kwamba Yesu kabla hajaja, Yesu, kitu cha msingi ambacho natamani ukielewa hapa ni kwamba kabla Yesu hajaja mara ya pili, ni lazima mfumo huu ufanye kazi. Hilo ni swala unalopaswa kulizingatia. Lazima Yesu atakuja mara ya pili, lakini haji mpaka mfumo huu ufanye kazi na mnyama huyu aabudiwe. Ndio maana Paulo katika kitabu hiki cha Wathesalonike anasema ya kwamba haiji hili anasema ya kwamba haiji mpaka uje kwanza ule ukengeufu. Haiji, yani hiyo kuja siku hiyo tunayoisubiri, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Hata kama atakuja kwa namna yoyote na lugha za ajabu asiwadanganye, maana haiji. Anaposema haiji, maana yake ni kwamba siku hiyo ya Yesu tunayetarajia kuja kwake mara ya pili, hiyo siku haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Kengeuka. Tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kwamba ananena maneno ya makufuru, amekengeuka kutoka kwenye ukweli, na anasema ya kwamba ule ukengeufu na fungu la tatu la nne anasema ya kwamba yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba kabla Yesu hajaja mara ya pili, mfumo huu wa muungano wa dini na serikali lazima uwe umetimia. Lazima uwe umetimia. Na kwa sababu hiyo ndio maana malaika anatumwa kutoka mbinguni. Anakuja na anasema mwenye masikio ndiye atasikia. Unajua unaweza ukawa na masikio, lakini masikio ya utafiti tafiti tu yasiyotaka kusikia wala kuamini. Lakini malaika huyu anaambiwa ya kwamba nenda uwaambie kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Malaika anahitimisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo mpendwa, huu mfumo una kabla haujaja, kabla mfumo huu haujaja, ingawa tunaishi katika kipindi cha mwelekeo huo. Leo tunaona miungano ya dini, tunaona miungano ya miungano mbalimbali.
Kumbuka ya kwamba muungano ndio mfumo utakao muinua huyu mnyama. Muungano sio muungano tu wa kawaida, ni muungano wa dini na serikali. Tulipokuwa tunajifunza ujumbe wa malaika wa pili, tuliona ya kwamba ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 17 lile fungu la 15 na kuendelea, tuliona Babeli iliyoanguka inatajwa kwamba ni mfumo ulioanguka, lakini ukisoma lile fungu la 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la asili, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwamba mama wa makahaba, yani kanisa lililoasi na watoto wake ndio wanaotengeneza mfumo wa Babeli. Sasa muungano huo unapokamilika, alafu ukaungana na serikali ambazo tukio hilo litakapotokea litatengeneza mfumo utakaoinua mateso. Na ndio maana ujumbe unasema ya kwamba ole wake atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake au kupokea alama yake. Hii ni misamiati ambayo mbeleni tutajifunza, lakini kwenye muungano huu muungano wa dini na serikali, ni lazima mambo kadhaa yarekebishwe. Kwenye serikali lazima kuna siasa. Kwenye serikali kuna siasa, kwenye dini nako kuna ibada. Kwa hiyo kuna vitu vitarekebishwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ya 21 na lile fungu la 27, anasema nitakipindua, nitakipindua, hiki nacho nitakipindua, hata hakitakuwako tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Neno la Mungu linatueleza kabisa ya kwamba serikali zote za dunia Mungu ndiye anayeruhusu ziwepo. Hata kama ni serikali ya namna gani, Mungu ndiye anayeruhusu iwepo. Na moja ya mafungu ambayo unapaswa kuelewa ni kwamba serikali zote za dunia hii zinawekwa na Mungu. Na hata hii itaruhusiwa, lakini Mungu atawasimamia watu wake. Ni katika pambano la kuwachuja watakatifu na watu walioamua kuabudu kwa hiari yao shetani moja kwa moja. Lakini tunajifunza ya kwamba lazima mambo yaangaliwe yanayoweza kuleta vikwazo katika mfumo huu. Ni mfumo wa muungano, lazima siasa zote ziungane. Leo utaweza kuona kuna siasa za machafuko, kuna siasa za kidikteta, kuna siasa za kidemokrasia. Lazima ifike mahala muungano ufanyike ambao utafanya siasa iwe salama katika mfumo huu. Kwa hiyo moja ya nyanja ambayo lazima irekebishwe ili mfumo huu ufanye kazi ni siasa, kwa sababu siasa ni kama usukani wa maisha ya watu. Siasa ikichafuka, basi utaona mauaji, vita na kadhalika. Siasa ikiwa nzuri, utaona amani na furaha. Kwa hiyo watu wanaongozwa na siasa. Hatuwezi tukakwepa siasa. Hatuwezi tukakwepa siasa tukiwa tunaishi kwenye jamii ya watu wanaoongozwa na serikali mbalimbali. Lakini ukweli ni kwamba siasa ni kama ndio usukani. Mahala ambapo kuna amani, utakuta siasa ya hapo imetulia. Siasa ya hapo imetulia na ina katiba pamoja na namna fulani zinaulinda, na ndio maana watu wametulia. Ikichafuka utaona hata mahala ambapo kulikuwa na amani watu wanaondoka, wanakimbia. Kwa hiyo siasa lazima iangaliwe kwamba kwenye mfumo huu wa muungano kati ya dini na serikali, siasa ni kitu cha muhimu sana. Na ndio maana Ezekiel alionyesha kwamba mapinduzi, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu, ni mpango ambao Mungu aliuruhusu, kwa sababu anaweza akatokea mtu akawagandamiza watu milele, lakini anapotokea mtu ambaye amebadilishwa na moyo wa kuwahudumia watu, watu wakafurahi pia. Kwa hiyo katika mfumo huu wa muungano unaotajwa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9, ni lazima nyanja hiyo ishughulikiwe ili dini na kanisa viwe kitu kimoja. Siasa lazima iangaliwe, iwe siasa rafiki, siasa ambayo haitakuwa na machafuko na vita kama tulivyoona kwenye kitabu cha Yeremia. Ukisoma kitabu cha Mika sura ya 4 na lile fungu la 3, wakati fulani Mungu alikuwa anaeleza jinsi ufalme wake utakavyokuwa, na sasa Kinachoelekea kufanyika katika kabla ya mfumo huu ni mambo yatasawazishwa. Kinachotakiwa katika mfumo huu ni amani. Ni amani na usalama. Hiki kitu Paulo alikiona kwenye kitabu. Kabla hatujasoma kwenye hicho kitabu cha Mika, naomba tusome kile kitabu cha Thesaloniki wa kwanza sura ya 5 na lile fungu la pili, anasema maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uajiwapo kwa ghafla, kama vile utungu umujiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Fungu la 4 anasema bali ninyi ndugu, hamumo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tunapaswa kuwa na kiasi, kujua ya kwamba tunamwabudu nani na tunapaswa tumwabudu nani. Lakini kabla ya wakati huo amani bandia itatokea, na ndio maana anasema ya kwamba wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo ghafla mambo yanageuka. Yesu anapokuja kuharibu mfumo huu, ghafla mambo yanageuka na hali inachafuka na kuwa mbaya. Na kwenye kitabu cha Mika, serikali iliyo Mika alionyeshwa jinsi ambavyo watakatifu wa Mungu watakavyokuwa mbinguni na watakaa katika serikali ya Mungu ambayo ni ya amani. Na ukisoma kwenye fungu la 3 la kitabu cha Mika sura ya 4, anasema naye afanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi, naye awakemea mataifa wenye nguvu walio mbali nao, watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Yaani katika mfumo huu, miongoni mwa vitu ambavyo vitasambaratishwa, pendo msikilizaji, ni swala la vita. Lazima kuje na amani, na amani ya muda, amani ambayo itafanya watu waone kana kwamba mfumo huu ni salama kwao, lakini hautakuwa salama. Lakini pia kwenye mfumo huu uchumi utaangaliwa ni kama gurudumu. Uchumi ni kama gurudumu la maisha. Kwenye kitabu cha Danieli 11 na lile fungu la 43 anasema ya kwamba lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Walibia na Wakushi, yani wa Afrika, watafuata nyayo zake. Uchumi pia ni kitu kitakachoangaliwa na kusimamiwa vizuri katika muungano huu. Lakini utamaduni nao, unajua utamaduni wa maisha ndio kama kiini cha maisha ya watu. Yaani unaweza ukashangaa mtu utamaduni aliyeuzoea kuja umng'oe kutoka kwenye huo utamaduni sio rahisi sana. Kama amezoea kitu fulani, ni lazima umuzoeze taratibu kutoka kwenye hicho huo utaratibu. Na ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 10 fungu la 2 na kuendelea, anaonyesha jinsi ambavyo mazoea yanaweza yakafikisha mtu kwenye mahala ambapo hawezi kubadilika. Kwa hiyo lazima tamaduni kama kiini cha maisha zibadilishwe, zisawazishwe, ili muungano unapofanyika uwe muungano ambao kila mmoja, lugha, jamaa, taifa anaridhika kuwa nao. Miongoni mwa vitu vingine ni mawasiliano. Mawasiliano, tuwe kama utakumbuka ndugu msikilizaji, tuliona kwenye mfumo ule wa Babeli ilikoanzia kule kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kabisa pale tuliposoma sura ya 11, Mungu alishuka akachafua lugha. Sasa kwenye mfumo huu, miongoni mwa vitu vitakavyoboreshwa ili kuleta umoja ni ile lugha ya Babeli lazima irudi, umoja. Watu walikuwa na lugha moja, na sasa inatakiwa dunia yote iwe na lugha moja. Unaweza ukawa na lugha yako ya Kiingereza, Kiswahili, lakini vinatengenezwa vitu na vitazidi kuboreshwa ambavyo nitaongea kwa Kiswahili, utanisikiliza kwa Kiingereza, utanisikiliza kwa lugha nyingine yote zilizowekwa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo mawasiliano ni miongoni mwa vitu vitakavyoboreshwa, na leo tunaona Ayubu aliyaona zamani kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 38 na lile fungu la 35 anasema, waweza kuutuma umeme nao ukaenda ukakuambia sisi tupo hapa. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu unaotuma umeme. Email zote ni barua zinatumwa ni umeme, WhatsApp na vitu vingine. Yani siku hizi mambo yanakwenda kielektroniki, yani umeme ndio unaotumwa kupeleka habari. Sasa mawasiliano yataboreshwa. Kwa hiyo kwenye mfumo huu Tutakuja tujifunze, utaona ya kwamba hitaji kubwa katika mfumo huu halitakuwa maendeleo na umaarufu wa maisha ya watu. Hitaji kubwa litakuwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu, na leo tunaona maonyo yanakuja kwetu kwamba ole wake atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake. Ni vema uelewe ya kwamba huo ni ujumbe wa Mungu. Na mnyama anayetaja usije ukafikiri ni kitu kingine, ni ufalme unaokuja mbele yetu. Tena nimeshakwambia ni ufalme wa muungano kati ya dini na serikali. Kwa hiyo mpendo msikilizaji, nitumie nafasi hii kukualika tunapofika mwisho wa somo letu la leo, nikualike tuombe na kisha tutaendelea na somo hili wakati mwingine. Tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia kujifunza pamoja. Tunachoomba ni kwamba kadri tunavyojifunza jumbe hizi ambazo umezituma kama ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu, tusaidie kuelewa na kuushika ujumbe huu kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amen.